IJUE Nahjul Balagha.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darsa zetu za Ijue Nahjul Balagha, tukiangalia maneno na mafunzo ya Amir al-Mu'minin Ali, sahaba huyu wa Mtume, mwanafunzi huyu wa Mtume, bali ni ndugu yake na Mtume, ni mkwewe na Mtume, lakini mshika bendera wa Mtume, ni khalifa na wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitabu hichi cha Nahjul Balagha ambacho kimekusanya khutba, hikma na wasia, barua mbalimbali ambazo alizokuwa akiziandika, ambazo ndani yake kuna mafunzo mengi, na yote haya ameyachukua kwa mwalimu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hikma namba 94, Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi anasema kwamba faqala alaihi salam, laysa alkhairu an yakthura maluka wa waladuk, walakinna alkhaira an yakthura ilmuka wa an ya'dhuma hilmuka wa an tubahiya an-nasa biibadati rabbik, fa in ahsanta hamidta Allah wa in asa'ta istaghfarta Allah, wala khayran fi dunya illa lirajulaini rajulun adhnaba dhunuban fahuwa yatadarakuha bitauba wa rajulun yusari'u fil khairat. Maneno mazuri matamu yenye mafunzo mengi katika kitabu cha Nahjul Balagha. Hikma hii Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamu alayhi, babu madinati al-ilmi rasul, anasema kwamba laisa alkhairu an yakthura maluka wa waladuk, kheri sio kuwa nyingi mali zako na watoto wako. Yani mtu ili uwe na kheri si uwe na mali nyingi au uwe na watoto wengi. Amir al-Mu'minin anasema la, kheri haiko katika vitu hivyo, si katika mali wala si katika watoto, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali na watoto ameviita ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin anasema kheri si katika mali, kheri si katika watoto, walakinna alkhaira, lakini kheri an yakthura ilmuk. Ajib, kheri ni elimu yako kuwa nyingi, elimu yako kuwa kubwa, utambuzi wako wa mambo, utambuzi wako wa Mungu. Unaweza ukawa na mali lakini ukakosa elimu, ukashindwa, mali ile ikakuangamiza. Ukawa na watoto wengi lakini ukakosa elimu, ukawa jahil, watoto wale wasikusaidie hata mmoja. Lakini ukiwa na elimu, elimu itakupa uongofu, elimu itakuongoza. Na jambo la kwanza, elimu itakufanya umtambue Mungu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wanaomwogopa Mungu, wanaomtambua Mungu katika waja wake ni watu wenye elimu, watu wajuzi, watu watambuzi. Walakinna alkhaira, lakini khairi, an yakthura ilmuk, ni kuwa nyingi elimu yako, wa an ya'dhuma hilmuk, na upole wako kuwa juu, kuwa mpole, kuwa mtaratibu, si kuwa mwenye hasira na ghadhabu. An ya'dhuma hilmuka, upole wako. Lakini kubwa zaidi, wa antubahiya nnasa biibadati rabbik, na kuwaelekea watu Kwa ibada, yani kuwatangulia watu kwa ibada, kuwa mbele ya watu kutokana na kumwabudu sana Mungu. Hivi ndio kheri. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kheri hajaiona katika mali, hajaiona katika watoto. Kheri ni pale mtu anaposoma akawa na maarifa ya kuweza kumtambua Mungu, maarifa ya kumtoa katika ujinga, maarifa ya kumtoa katika ujahil, maarifa ya kumtoa katika upotevu, maarifa ya kuweza kujua kheri na shari ni ipi. Hiyo ndio kheri. Lakini vile vile kuwa na upole wa hali ya juu, na vile vile kuwakabili watu, kuwatangulia watu kwa ibada. Kisha anasema fa in ahsanta, pale unapofanya jambo la kheri, hamidta Allah, unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ikitokezea umeswali, umefunga, umetoa sadaka, umemsaidia mtu, unamshukuru Mungu kwa kukupa taufiki ya kuweza kufanya jambo hilo la kheri. Lakini wa in asata istaghfarta Allah, na pale unapokosea, unapoteleza kama mwanadamu, basi unamwomba Mungu msamaha. Yani kwamba sisi wanadamu mara nyingine tunapatia, mara nyingine tunateleza. Shetani anatushinda nguvu, shetani anatupendezeshia mambo, tunatelea kama wanadamu. Kwa hiyo unapoteleza tu basi haraka haraka unaleta msamaha na unarudi kwa Mola wako. Hayo ndiyo mambo ya kheri ambayo Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi anayazungumza katika hikma hii namba 94. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.